Ladies and gentlemen, give it up for AzaBoi Fashion Killer! Fashion Killer! Fashion Killer! AzaBoi. Afu wewe. Hatari hiyo. Asante mwanangu da. Tulikuwa hatujakubaliana ila umepiga na shukuru. Unaona shangwe la watoto wa kike kama hili safi. Mambo vipi jamani? Ujue na nyie amekataa msinte jitu la mapenzi ya fresh. Leo ujue ukimwangalia Coy unaweza ukamwamini anavyoongea. Yuko serious sana. Na anaweza kangoka na pisi hapa akamwambia yuko single. Unajua kwa mtu yupo single na rasta za vile. Ya mtu anaenda gym yupo single. Ah we, na mimi kama Smart J mniite mbwa. Ujue yule jamaa ana date kiukweli. Japo haipo kwenye maongezi yangu ila ana date. Coy mzungu. Na leo mimi nitawaambia. Niwaambie. Sema mnisalimiage. Mimi ni napenda sifa kwa wasichana sana sana. Yaani swala likishahusisha wasichana na sifa, lazima mimi nionyeshe ni kipaumbele. Ila nimegundua kuna sifa nyingine za kuziacha. Juzi nimedhalilika kutafuta sifa hivi hivi. Walikuwa wanacheza washikaji PS pale na ni game lile la nani mpira. Yeah. Wanacheza wamecheza. Na mimi nikasema na mimi nipe hapo nionyeshe kitu. Oh, nilifungwa. Nilifungwa. Ya unajua unafungwa mpaka ile kompyuta inaamini wewe sio binadamu. Ikatuma notification confirm that you are not a robot. Ujue PS kama hujui vizuri unaweza kukuta unafanya vitu vya ajabu sana. Yaani nilikuwa nachezesha pale mpira, yaani mpira unaanza nashangaa wachezaji wamekaa kwa mashabiki. Kuna siku nilifumania, nilicheza PS nikafunga magoli kweli, nikafunga nikajitahidi hiyo siku. Ila ni cha kushangaza mfungaji bora alikuwa kocha. Ya, kama huvijui vitu ni bora uviache. Unajua hapa kuna wadada wako wanasema anaongelea mambo ya PS, hayo mambo ya kiume. Hapana dada, tafuta mwanaume sahihi. Yaani usijikute eti kwamba eti PS ni wanaume. Dada, game la matunda sio level yako. Unajua wanamjaza jaza, yani wewe kwa game la matunda wewe ndo noma. Yaani Flora kwa game la matunda yani unakatakata vizuri. Achana na hilo hapo, ujue yani kuna game la matunda sio lile tu, lipo lingine zuri zaidi, wakatakata matunda, watengeneza na juisi unapeleka sokoni. Sema kwa simu yako inaweza ikastaki sana. Na ningewaambia linaitwaje, sema mnisalimie. Ujue lile game kwa simu zenu ningesema niwatajie, ila unashangaa simu yenu, yani simu inastaki hadi matunda yanaoza. Unataka kuwapeleka sokoni, wanakuambia drink first. Hawakuamini. Ya, mimi nilikuwa nirudi kwa PS, mimi nilikuwa nacheza PS. PS iko updated, yani kwamba ikitokea kitu kipya, mfano Maela anatetema vile, ikiingizwa kwa PS inaingizwa na tetema vile vile. Hii nahisi wanaume watanielewa zaidi. Ya, juzi nilikuwa nacheza nani PS. Sasa nikaja kushangaa mpaka vile kwa wachezaji wana nani wanacheza na kompyuta. Nilichagua Man U. Nashangaa kila ninavyoenda hivi kwa mchezaji mmoja anarudisha hivi. Kucheki hivi kumbe ni Maguire. Nikasema ngoja nimkomeshe Maguire. Nikawa simpi pasi, akaanza kukaba wenzake. Maguire mshenzi. Okay, naanza kugawa hapa. Yaani Maguire ni mchezaji ambaye huwa anafunga timu yake. Ah, chekeni sasa. Ndo Maguire huyo. Alikuwa anafanya vitu vya ajabu sana. Maguire amenitesa. Yaani nacheza huku yanaenda hivi. Nacheza huku mzee anachomoka hivi. Na ni katika harakati za kutafuta sifa. Nimewambia ikifika swala la wanawake, mimi sifa hapo. Na wanaume, hamna mwanaume ambaye yuko serious. Kwanza ngoja niwaambie kwanza. Niwapie hiki kionjo jamani. Wale DADAPOA wako pale. Ukiona unaweza kuhisi kila mwanaume hapa kama vile hivi nani hivi anawatumia?
Kila siku wako pale. Ni hawa hawa. Yaani ujue hamna mwanaume anatokaga nyumbani anasema, sasa zinaenda kuchukua DADAPOA. Hapana, kila mwanaume anaenda kutazama. Mimi naangaliaga napita hivi. Unajifanya unapita hivi, wanapita na wewe hivi. Na hamna mwanaume ambaye anakuaga serious kama anayepita kwa DADAPOA. Afu na earphone. Inaweza kaisa kama vile haliko pale. Shemeji, shemeji. Huyo mbaya. Shem, shem. Hadi huyo anapata wateja. Yaani wakuta linaanza kujikatalisha. Shem, shem vipi? Kwani shilingi ngapi? Kumbe linanunua hili. Thank you, I'm AzaBoi.